Sikia habari njema za mlinzi ukutani, tena taarifa za viwango bora, nyimbo na mahubiri na matukio mbalimbali. Ni radio
AWR Tanzania.
na Hope Channel Tanzania.
Mlinzi Ukutani.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa AWR Tanzania Rock FM na unayetufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Mlinzi Ukutani ndivyo hivi inavyoanza, na kwa hii leo Mlinzi Ukutani imesheheni mziki na waimbaji, na tunao wanamiangwi wa mbingu kwa siku hii ya leo ndio watakwenda kutubariki kupitia kipindi hiki cha Mlinzi Ukutani, leo tukiwa katika eneo la Kiribo, Nyamongo, Tarime, mkoani Mara. Kwa niaba ya walinzi wote kwa siku hii ya leo, mimi ni Nyamitika Yora, karibu tuwe sote mwanzo mpaka mwisho. Na hivi sasa naomba niwasalimie walinzi. Walinzi, habari za wakati huu?
Salama.
Sijasikia mlinzi mwingine.
Nzuri,
Karibuni sana katika wasaa mzuri wa Mlinzi Ukutani.
twashukuru. Asante sana.
Tunapoanza basi, sisi watu tuna desturi ya kuanza na ombi, na moja kwa moja basi ya Collins utatufungulia kwa ombi. Karibu.
Asante. Tuamini na tuombe. Baba yetu, Mungu wetu anayetupenda, na masaa haya tunakuja miguuni pako na wingi wa shukrani. Umeona ni njema siku ya leo tukutane hapa kama familia moja. Tunapoanza kipindi hiki tunakabidhi kila kitu mkononi mwako hadi tutakapomaliza, katika jina la Yesu tunaomba kuamini. Amen.
Amina. Mlinzi Ukutani, kama ndio unajiunga nasi, leo tupo katika eneo la Kiribo. Mlinzi ambaye anasimamia zamu, mlinzi mkuu kwa leo mimi Nyamiti Kayora, kwa niaba ya walinzi wengine ambao wanahakikisha usalama uko vizuri, Zaki Madu pamoja na Tuma Francis, tutakupatia matangazo haya kwa siku hii ya leo. Na katika kipengele sasa cha mziki na waimbaji leo, tunayo kwaya kutoka kule Nairobi nchini Kenya. Hawa si wengine bali ni The Heaven Echoes Ministers, watakwenda kuhabarisha mambo mengi kuhusiana na wao. Unaweza ukawaita wana miangwi wa mbingu. Pengine sasa Mlinzi Ukutani, mlinzi anatamani kufahamu kwa nini hasa mliamua kujiita The Heaven Echoes Ministers na hamkupenda kutumia neno la Kiswahili ama ndio kusema
Asante sana, nawashukuru sana mwenzangu. Kwa maelezo mafupi tunaweza sema jina lilitokea kulingana na jina lenyewe Miangwi Echoes au Heavenly Echoes, Miangwi ya Mbingu.
Ndio.
Kule Kenya wengi wanafikiwa sana na lugha ya Kiingereza, sio Kiswahili.
Ndio.
So ndio maana tuliamua tulipatie jina la Kiingereza ili ifikie wengi.
Haya, sababu ndio hizo za kuita jina hilo la Kiingereza. Wewe ni mwalimu, ni mwanakwaya, ni mwenyekiti, ni mzee wa kanisa au ni mtunza fedha katika kikundi hiki?
Shukran sana. Kwa kikundi hicho cha Miangwi ya Bingu, ya Bingu, mimi niko kama mwalimu, mmoja wapo walimu walioko kule.
Oho. Ni mambo kwaya hii na walimu wanne. Kwa nini hivi? Wanakwaya ni wengi ama inakuja kwa nini mnakuwa na walimu wengi, au ni kwamba mnataka kuwa na vionjo mbalimbali vya uimbaji katika kwaya yenu?
Kwa muktasari tu, kuimba ama uimbaji una vipengele vingi. Kuna wale wanaoshughulikia sauti na pale kuna pia watunzi.
Ndio.
Walimu wote, karibu walimu wote ni watunzi. Kila mmoja anakuja na muundo wake.
Ndio.
So akija na wimbo tunajaribu kudadisi ni wimbo upi utakuwa unaridhisha kundi kulingana na hitaji la uimbaji. Naam.
Pengine sasa tufahamu kwa undani. Mlianzisha mwaka gani? Na je, lilikuwa ni wazo la mtu mmoja ama ilikuwaje historia yenu kwa ufupi mpaka mkasema hapana, hebu na sisi tuone miongoni mwa watu ambao wanamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji?
Labda kwa kufupi tu swali hilo najua nitaielekeza kwa wakuu. Kuna mmoja anaweza tupa historia kidogo na dhumuni kubwa ya kuanzisha kundi, atatupa maelezo kwa kina.
Ndio. Aha.
Kwa sasa siwezi iweka kwa muktasari vizuri ili tupatane kila mmoja apate cha busara kwa neno hilo.
Aya. Mtazamaji na msikilizaji, Mlinzi Ukutani ndio hiko hewani hivi sasa na tupo katika kipengele cha mziki na waimbaji. Kabla tujasonga mbele, hebu tuwasikie kwanza hawa wana Miangwi wa Mbingu, wao wanatubariki na wimbo mmoja ambao ni wimbo ambao umejizolea umaarufu sana, na ukisikia wengine walikuwa hawajui kwamba wimbo huu umeimba na wakina nani. Na kupatia wimbo huu Kitalu.
Yamkini ukiwa ndani yake Kristo hata umekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita na tazama, yamekuwa mapya ndani ya Kristo. Ya ulimwengu yatapita na yatatoweka, bali walompokea mwana wa Mungu aliwapa kufanyika watoto wake. Yamkini ukiwa ndani yake Kristo hata umekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita na tazama, yamekuwa mapya ndani ya Kristo. Ya ulimwengu yatapita na yatatoweka, bali walompokea mwana wa Mungu aliwapa kufanyika watoto wake. Kama kitalu kilicho tayari kuanguka, sitatikisika, sitayumbishwa, yeye akiwa ndani ya maisha yangu. Ni mwenye wa huruma, akatia wema kinywani mwangu, mwamba wangu tena ngome yangu, unifanyie tena kiumbe kipya. Kama kitalu kilicho tayari kuanguka, sitatikisika, sitayumbishwa, yeye akiwa ndani ya maisha yangu. Ni mwenye wa huruma, akatia wema kinywani mwangu, mwamba wangu tena ngome yangu, unifanyie tena kiumbe kipya. Tazama mkono wa Bwana upunguki, hata usiweze kuokoa. Maovu yenu yamewafarikisha, dhambi zenu zimeuficha uso wake, msione wala sikio lake si zito liweze sikia. Kwake yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika Roho. Tazama mkono wa Bwana upunguki, hata usiweze kuokoa. Maovu yenu yamewafarikisha, dhambi zenu zimeuficha uso wake, msione wala sikio lake si zito liweze sikia. Kwake yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika Roho. Kama kitalu kilicho tayari kuanguka, sitatikisika, sitayumbishwa, yeye akiwa ndani ya maisha yangu. Ni mwenye wa huruma, akatia wema kinywani mwangu, mwamba wangu tena ngome yangu, unifanyie tena kiumbe kipya. Kama
Ukutani ndio kipindi ambacho kiko hewani, mtazamaji na msikilizaji, kwa siku hii ya leo. Kama ambavyo nimekujuza, tumekuwa tukivuta pumzi tukasikiliza wimbo mzuri huo kutoka katika wanamiangwi hawa wa mbingu, na wimbo huo wa Kitalu ambao umejizolea umaarufu mkubwa, na wengi walikuwa wakijiuliza ni wakina nani walioimba. Basi ndio hawa ambao wameimba. Tulikuwa na Boazi Otieno ambaye alitupitisha kwa ufupi tu, na sasa namkaribisha pia Alex Oleketa. Karibu mwalimu.
Naam.
Habari?
Nzuri.
Walinzi wanatamani kusikia kwa ufupi historia ya kwaya hii ilianzaje, ilikuwaje mpaka mkaamua kwamba muunde kikundi hiki na mjiite Wanamiangwi wa Mbingu. Sisi hapa Tanzania tunatumia sana Kiswahili, kwa hivyo tutatumia Kiswahili muda mwingi kwangu mimi. Karibu.
Nashukuru sana. Mwanzo kwa majina naitwa Alex Ajuko Lekete. Nashukuru kwa muda huu. Wanamiangu wa Mbingu
Ndio.
tuliweza kupatana mjini Nairobi, tukiwa marafiki sisi kama mandugu, tukiwa mandugu watano. Kisha baadaye Roho Mungu aliweza kuzungumza nasi, tukaona ni vyema kwamba tuweze kuanza kikundi hiki ili na kwamba tuweze kuwafikia wengi kupitia uimbaji, manake tulikuwa tumepewa talanta ya uimbaji na Maulana.
Ndio.
Kisha baadaye tulipoanza tukiwa mandugu watano, kwa sasa wale ambao wamesalia katika kikundi tuko mandugu watatu.
Ndio.
Wenzetu wawili waliweza kwenda sehemu tofauti tofauti kwa minajili ya kujitafutia, yani kwa ajili ya kazi.
Ndio.
Kisha baadaye sisi Mungu aliona ni vyema tuweze kubaki jiji la Nairobi ili na kwamba tuweze kukusanya wenzetu tuweze kupeleka ujumbe huu wa malaika.
Ndio.
Naam.
Baada ya kuwa mmekusanyana marafiki, baada ya kuanzisha kikundi hiki mkiwa watu watano, jina lilikuwa hili hili ama mlilibadilisha baadaye kwamba sasa tubadilike tuitwe jina lingine?
Naam. La, la hasha, jina ilikuwa ni hilo hilo. Jina lilikuwa la Heavenly Echoes kwa sababu unaona kuna wakati Yesu alipokuwa anabatizwa kuna miangu ambayo iliweza kuonekana, the echo.
Ndio.
Na tukaamua tutumie miangu hiyo manake sisi ni wafuasi wa nani? Wa Kristo.
No, Mungu.
Ndipo sasa tukakuja na jina ambayo inaitwa Wanamiangu wa Mbingu. Naam.
Kwa hivyo baada ya kupata wanakwaya wengine hawakusema labda tubadilishe jina kwa sababu hii ilikuwa ni jina ya kikundi ya familia?
La hasha, la hasha, hatukuwa na hiyo mawazo.
Ndio.
Tuliamua tukakuja na hao, tukakuwa na waimbaji wenzetu, kisha baadaye tukaamua tutumie tu huo jina ya Wanamiangu wa Mbingu. Na ndiposa tumetumia kwa miaka mingi sana. Hatujawahi kuwa na mawazo tofauti ya kubadili. Naam.
Hapa mmekuja waimbaji 30.
Hapa tumekuja waimbaji 32, 32.
32.
Yeah.
Na jumla mpo wangapi?
Jumla tuko 38. Wengine hawakuweza kupata nafasi ya kuweza kufika mahali hapa.
38. Aha.
Naam.
Na mna mpango wa kuongeza au mtabaki hivyo hivyo 38?
La hasha, kwa sasa hatuna mpango yote ya kuongeza. Tumeona kwanza tuweze kufanya huduma hii tukiwa watu 38.
Si mkamilishe ifike 40.
Naam, hatuna hitaji sana, lakini iwapo hitaji itatokea tutaweza kufanya hivyo.
Sasa ili mtu awe mmoja kati ya wanakikundi hiki anatakiwa fanyeje?
Naam,
Au mnawasajilije ili kuwapata wanakwaya katika kikundi? Japo kwa sasa unasema mtaki kuongeza, mtaki mfike 40, nyinyi mnataka mbaki 38.
naam, ila kwamba tuweze kusajili mandugu zetu au madada zetu katika kikundi hiki, kuna mambo lazima tuzingatie.
Ndio. Ndio.
Lazima kwanza tuangalie sana sana ukuaji wa kiroho uko vipi. Pia tuangalie msimamo wako katika kanisa hili la Kiadventista uko aje. Kisha baadaye tuangalie, je, una huo talanta? Manake katika kikundi hiki Mungu ametupa talanta na tunatumia hiyo talanta ili kwamba tuweze kuwafikia wengi. Naam.
Nitarejea kwako Alex. Kwa sasa tunakwenda kupata wimbo mwingine. Mara ya kwanza mimi ndo nilichagua Kitalu.
Naam.
Sasa nikupe nafasi wewe. Sasa hivi tuende tukasikilize wimbo gani?
Kisulisuli.
Kisulisuli. Na naona mmevaa t-shirt zimeandikwa Kisulisuli.
Naam. Naam.
Hebu tuende kwanza tuvute pumzi tusikilize wimbo huu wa Kisulisuli, tutarejea hapa.
Wawili. Ikawa baada ya kufa kwake Ahabu, Moabu wakawasi. Ni Yerusalemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Kwa upepo mkali wa kisulisuli akapandishwa mbinguni. Gari la moto na farasi kwa moto likawatenganisha wale wawili. Ikawa baada ya kufa kwake Ahabu, Moabu wakawasi. Ni sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Nitakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kupuria, chenye meno na kuisaga, nawe utaifanya milima kuwa kama makapi. Utawapepeta na kuwapeperusha kwa upepo wa kisulisuli. Tupige msasa kwa vipimo vikali, kanisa la mahali linapepetwa. Imani yako na isitenge nawe utakapoanguka, waimarishe. Nitakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kupuria, chenye meno na kuisaga, nawe utaifanya milima kuwa kama makapi. Utawapepeta na kuwapeperusha kwa upepo wa kisulisuli. Tupige msasa kwa vipimo vikali, kanisa la mahali linapepetwa. Imani yako na isitenge nawe utakapoanguka, waimarishe. Haya njoni tusemezane wenzangu, asema Bwana, hata zisafi ziwe nyeupe kama theluji, kama bendera na sufu, tutakapoziungama dhambi zetu. Ni mwaminifu mwenye haki, atuondolee maasi na udhalimu, wala yeyote ajaye kwangu sitampoteza hata mmoja kamwe. Haya njoni tusemezane wenzangu, asema Bwana, hata zisafi ziwe nyeupe kama theluji, kama bendera na sufu, tutakapoziungama dhambi zetu. Ni mwaminifu mwenye haki, atuondolee maasi na udhalimu, wala yeyote ajaye kwangu sitampoteza hata mmoja kamwe. Nitakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kupuria, chenye meno na kuisaga, nawe utaifanya milima kuwa kama makapi. Utawapepeta na kuwapeperusha kwa upepo wa kisulisuli. Tupige msasa kwa vipimo vikali, kanisa la mahali linapepetwa. Imani yako na isitenge nawe utakapoanguka, waimarishe. Nitakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kupuria, chenye meno na kuisaga, nawe utaifanya milima kuwa kama makapi. Utawapepeta na kuwapeperusha kwa upepo wa kisulisuli. Tupige msasa kwa vipimo vikali, kanisa la mahali linapepetwa. Imani yako na isitenge nawe utakapoanguka, waimarishe. Nitakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kupuria, chenye meno na kuisaga, nawe utaifanya milima kuwa kama makapi. Utawapepeta na kuwapeperusha kwa upepo wa kisulisuli. Tupige msasa kwa vipimo vikali, kanisa la mahali linapepetwa. Imani yako na isitenge nawe utakapoanguka, waimarishe. Nitakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kupuria, chenye meno
Wimbo huo wa kisulisuli ambao tumeusikiliza, nitakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kupulia chenye meno na kuisaga, nawe utaifanya milima kuwa kama makapi, utawapepeta na kuwapepeta kwa upepo wa kisulisuli. Kwa nini mliamua kuimba wimbo wa kisulisuli?
Katika kikundi hiki tunao walimu na Roho wa Mungu anawatumia kwa njia tofauti tofauti.
Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Na mkisa na maana ya kuweza kuimba wimbo huu wa kisulisuli,
Mm. Mhm.
ukiangalia katika maandiko matakatifu ambayo ni pumzi ya Mungu yenye uhai, kuna upepo wa kisulisuli.
Ndio. Mm.
Kuna aina ya upepo sisi kama kibinadamu namna tunavyojua, lakini kuna ule upepo wa kisulisuli.
Mhm. Ndio. Mm.
Unaona kwamba kuna maandishi hapo ambayo yanasema kwamba nitakufanya kuwa kiumbe kipya.
Mm. Mm.
Ni Yesu ndiye anayefanya kuwa na tuwe viumbe vipya, naam, kwa mujibu wa kitabu cha Wakorintho 5:15.
Kiumbe kipya. Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo naam, mwanzo Yesu akishakufanya kwamba umekuwa kiumbe kipya, kisha baadaye tukaona kwamba ila kwamba unajua kuna mambo ambayo yako kwa Biblia ambayo wewe mwenyewe ukisoma kuelewa inakuwa ngumu.
Ndio. Mm.
Na tunapopitia kwenye utunzi inakuwa at least rahisi mtu kuelewa kwamba nini tulikuwa tunamaanisha katika wimbo huu.
Mm. Mhm.
Naam.
Collins, hebu niambie wewe kwenye hii kwaya ni nani?
Kwa hii kwaya mimi ni mmoja wa walimu pamoja na MC.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Wewe umetunga wimbo gani?
Vile mwalimu alisema hapo awali, mwalimu alitangulia, alisema kwa hii kikundi kila mwalimu ako na idara yake.
Mhm.
Sasa mimi idara yangu ni kutengeneza sauti zao zikuwe sawa.
Oh, oh. Kwa hata yangu unaweza ukaitengeneza na mimi nikajua kuimba.
So utaimba vizuri sana. Yeah, unajua hata vile unaongea vizuri, sasa unaweza weka ikue ya kuimba sasa.
Sasa nina sauti ya kuimba na kucheka.
Zote kwa pamoja, ukiwa serious utaimba.
Kwa hiyo kumbe naweza kuimba.
Unaweza.
Nikijua kuimba Zaki utapata kazi.
Amina.
Kwamba unatengeneza sauti lakini pia ni MC.
Naam.
MC kwenye upande upi pengine?
Unajua kwa wakati mwingine tunakuanga na kipindi cha mchango, kufanya mchango ama tukiwa na uzinduzi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
Aha.
So tunasaidiana.
Kwa hiyo ndio unasimamia masuala zima ya ushereheshaji katika kikundi chenu.
Yeah. Amen.
Na mmejizolea pia umaarufu mkubwa katika mtandao wa TikTok.
Unasemaje?
Mmejizoelea umaarufu katika mtandao wa TikTok.
Hapo.
Alex, kwa nini mliamua sana kujikita TikTok? Unajua watu wengi wamewafahamu kupitia TikTok, hasa kwa vipande vidogo vidogo ambavyo mmekuwa mkiviweka kama ukurasa rasmi wa Heavenly Echoes Ministers, lakini pia kwa waimbaji mmoja mmoja.
Naam.
Maana hata siku mmefika watu walikuwa wakiangalia, huyu wanamuona, huyu namuona, kumbe anaimba kikundi hiki. Ilikuwa kuwaje mpaka mkaamua mjikite zaidi huko?
Naam. Mwanzo saizi tunaishi katika nyanja za teknolojia, na ila kwamba ujumbe huu uweze kuwafikia wengi na haswa wale ambao sio wa Kiadventista pia, tuliona kwamba tuweze kutumia mfumo wa teknolojia, kwa sababu ukienda pale TikTok sio kwamba utapata tu Waadventista peke yao, utapata na wale pia ambao si Waadventista.
Mm. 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 Mhm. Mhm. Mm. Ndio.
Na kupitia kwa hiyo siri ni Yesu pia.
Mm.
Maombi imefanya hivyo, na kupitia kuweka nyimbo zetu katika TikTok imesaidia na imewavuta wengi.
Mm. Mm.
Manake ni ujumbe tu ambao wimbo ambao tunaimba haswa nyingi sana zatoka katika Biblia.
Mhm.
Kwa hivyo imeweza kuwavuta wengi na tunashukuru Mungu.
Mhm. Mhm.
Naam.
Haya, hawa ndio The Heavenly Echoes Ministers kutoka pale Nairobi nchini Kenya. Tupo nao katika kipindi kizuri cha Mlinzi Ukutani kupitia Hope Channel Tanzania, AWR Tanzania, Rock FM, alikadhalika kupitia mtandao wetu wa kijamii. Na tunavuta pumzi tena, tutakaporejea hapa basi tutakuwa tunasonga mbele katika kuwafahamu zaidi, lakini pia tukijiandaa kwa ajili ya neno la uzima. Na sasa Collins, wewe unataka tupige wimbo upi sasa?
Naam.
Longa longa na kitimbakwiri.
Kuna neno hapo, hebu tuambie longa longa. Neno la pili.
Longa longa na kitimbakwiri.
Utaendelea mwenyewe.
Naam.
Nitajing'ata ulimi. Kwa nini? Inamaanisha nini?
Kulingana na mwalimu alikuwa anasema kwamba longa longa ni mazungumzo. Siwezi nikaeleza kwa Kiswahili.
Longa longa inajulikana, mazungumzo ndio hiyo neno nyingine.
Yeah. Kitimbakwiri. So unajua kwa Kiswahili mwalimu kiongozi wangu atanisaidia hapo. Unajua kuna maneno zingine siwezi nikatamka kwa Kiswahili vizuri. So, kwa sababu unajua hapa watu wanatumia Kiswahili sanifu, lakini mimi Kiswahili itukuzwe.
Kiswahili itukuzwe. Haya. Hebu tusikilize kwanza longa longa, alafu tutarejea hapa tuvute pumzi kwa wimbo huu wa longa longa.
Yalo mengi ya dunia adhimu, ya usumbufu, ya mema kwa mabaya, ya ushujaa na hofu, tabakia makosefu. Maisha ni safari ndefu sana, hatupaswi shika taya wala kuwa na uchovu. Tulia, tulia, zaja baraka, sufufu ya japo ya ufanifu. Yalo mengi ya dunia adimu, ya usumbufu, ya mema kwa mabaya, ya ushujaa na hofu, tabakia makosefu. Maisha ni safari ndefu sana, hatupaswi shika taya wala kuwa na uchovu. Tulia, tulia, zaja baraka, sufufu ya japo ya ufanifu. Kawaida mwanadamu kupitia sikitiko la tofani za maisha, alibarika tukumba magumu ya kila aina maisha na kuna mlaanifu. Neema, neema ya Bwana itatujia tufikapo kuwa jivu. Mungu atatutendea, mwenye huruma latifu atatenda. Tuna uchangamfu, siku njema inapambazuka. Tuna uchangamfu, siku njema inapambazuka. Ni kawaida mwanadamu kupitia sikitiko la tofali za maisha, alibarika tukumba magumu ya kila aina maisha na kuna mlaanifu. Neema, neema ya Bwana itatujia tufikapo kuwa jivu. Mungu atatutendea, mwenye huruma latifu atatenda. Tuna uchangamfu, siku njema inapambazuka. Tuna uchangamfu, siku njema inapambazuka. Longa longa na kitimba kweli, mwovu kapata kumjaribu Ayubu. Mapito ya waja kweli ni machungu. Mungu kwetu sisi ni kimbilio nazo nguvu, msaada utakaoonekana matesoni. Imani, shikilia imani, hakuna geni, jaribu lisilostahimilifu. Longa longa naye kitimba kweli, mwovu kapata kumjaribu Ayubu. Mapito ya waja kweli ni machungu. Mungu kwetu sisi ni kimbilio nazo nguvu, msaada utakaoonekana matesoni. Imani, shikilia imani, hakuna geni, Sikitiko la tofani za maisha, alibarika tukumba magumu ya kila aina, maisha na kuna mlaanifu. Neema, neema ya Bwana itatujia tufikapo kuwa jivu. Mungu atatutendea, mwenye huruma latifu atatenda. Tuna uchangamfu, siku njema inapambazuka. Tuna uchangamfu, siku njema inapambazuka. Ni kawaida mwanadamu kupitia sikitiko la tofani za maisha. Alibarika tukumba magumu ya kila aina, maisha na kuna mlaanifu. Neema, neema ya Bwana itatujia tufikapo kuwa jivu. Mungu atatutendea, mwenye huruma latifu atatenda. Tuna uchangamfu, siku njema inapambazuka. Tuna uchangamfu, siku njema inapambazuka. Ni kawaida mwanadamu kupitia sikitiko la tofani za maisha. Alibarika tukumba magumu ya kila aina, maisha na kuna mlaanifu. Neema, neema ya Bwana itatujia tufikapo kuwa jivu. Mungu atatutendea, mwenye huruma latifu atatenda. Tuna uchangamfu, siku njema inapambazuka. Tuna uchangamfu, siku njema inapambazuka. Ni kawaida mwanadamu kupitia sikitiko la tofani za maisha. Alibarika tukumba magumu ya kila aina, maisha na kuna mlaanifu. Neema, neema ya Bwana itatujia tufikapo kuwa jivu. Mungu atatutendea, mwenye huruma latifu atatenda. Tuna uchangamfu, siku njema inapambazuka. Tuna uchangamfu, siku njema inapambazuka.
Haya, tumevuta pumzi, tumesikiliza wimbo huo mzuri wa Longa Longa. Mwalimu Boaz amerejea hapa. Longa Longa na Kitalu pia ulikuwa hujaielezea kwa uzuri zaidi. Mawazo ya kutunga pia hizi nyimbo mbele na mlilenga nini hasa, lakini mapokeo yalikuwaje baada ya nyimbo hizi kutoka? Karibu.
Asante sana, nashukuru presenter. Nitaanza na wimbo wa Longa Longa na Kitimba Kwiri.
Ndio.
Nitaanza tukitazama tupige tu amni kwenye ubeti wa kwanza. Ubeti wa kwanza unasema kuwa yalo mengi ya dunia adhimu, ya usumbufu yaja mema kwa mabaya. Lakini kwa hayo yote tunashauriwa kuwa tusishike taya, kwa kuwa kuna matumaini kuwa Mungu atarejesha tumaini lililopotea. Katika ubeti wa pili nasema longa longa na kitimba kwiri. Mwovu kapata kumjaribu nani? Ayubu. Kumaanisha kuwa shetani alienda na yale maneno marefu yasiyo ya faida, ndio tunasema kulonga longa, maneno marefu. Hayo ni longa longa. Kitimba kwiri ni kumaanisha kuwa yule mtu ama kwa wingi tunasema vitimba kwiri, kwa umoja ni kitimba kwiri. Yule mtu anayetumia mamlaka yake kutumia mali ya umma pasipo kujumuisha umma. Unamaanisha kuwa umetumia nguvu zako kimamlaka kunyanyasa wengine ama kutumia mali ya umma pasipo kuwajumuisha ama pasipo kuwashirikisha. Sijui kama unanipata. Sasa mwovu alienda na yale maelezo marefu na akamjaribu kumsawishi Ayubu, lakini Ayubu alisimama kidete na kutetea imani yake. Huo ni wimbo ambao unaitwa Longa Longa na Kitimba Kwiri. Na mimi kama mwalimu, mimi ndio mtunzi wa huo wimbo. Naam.
Kitalu?
Kitalu kwa maelezo tu mafupi, tukisoma katika kitabu cha Zaburi aya ya 62 mstari wa 3.
Ndio.
Sasa sijui kama uko na, tunaweza rejelea kwa Biblia yako.
Zaburi
Zaburi mstari wa 60 na aya ya 62 Mstari wa 3.
Zaburi 62 mstari wa 3.
Naam.
Hata lini mtashambulia mtu mpate kumuua ninyi nyote pamoja, kama ukuta unaoinama, kama kitalu kilicho tayari kuanguka?
Kitalu. Sasa nitajaribu kuelezea kitalu. Kitalu ni sehemu miche ukuzwa kabla haijapandikizwa kwenye bustani ama shamba.
Ndio.
Sasa tunajua kuwa unapokuza miche ama mche kwa umoja, kuna mahitaji ambayo yanahitajika. Kuna maji, lazima yapate jua kidogo, lazima uhakikishe kuwa hakuna magugu pale, magugu madogo madogo unadondoa unatoa.
Ndio.
Sasa hiyo harakati ya kukuza miche inamaanisha sisi kama Wakristo tunaweza kuwa kama kitalu. Miche midogo kabla hatujapandikizwa kwenye bustani, lazima tunahitaji maji, lazima tunahitaji nini?
Ndio.
Tunahitaji mbolea.
Mbolea.
Kuna vitu pale ili ukuzwe vizuri, kuna vitu vinahitajika. Maisha ya binadamu ama safari ya Ukristo ni kama kitalu.
Ndio.
Kuna vikwazo ambavyo lazima tukumbane navyo, lakini kuna njia ya kuvitoa.
Ndio.
Naam.
Haya ndio maneno na dhima ya kutunga wimbo wa Kitalu ambao umekuwa ni maarufu zaidi. Na basi tunakushukuru Mwalimu Boazi kwa maono ambayo ulionyeshwa ya kuhakikisha kwamba nyinyi wana miangwi wa mbingu mnatufikishia ujumbe ambao unaponya nyoyo zetu. Nyinyi ni kwaya ya uinjilisti. Pengine mnafanya kazi kwa namna ipi endapo watu wakitamani kuweza kupata huduma yenu kama ambavyo mtaa huu wa Kiribo umebarikiwa na huduma yenu kutoka Nairobi mpaka hapa Tanzania katika eneo hili la Nyamongo Tarime?
Tunaweza pitisha mawasiliano hana kwa hana, ama tunaweza tumia vifaa vile vya mawasiliano. Na pale kwenye platform zetu za social media tuna Facebook, unaweza tupata kwenye TikTok, lakini barua unaweza tuma kwa kutumia email yetu. Ukituma barua pale
Hebu tuitambue.
email, hapo msaidizi wangu atanisaidia kolo, utawapa email ya kundi ili mawasiliano yawe bora, hasa kwa wanaohitaji huduma kutoka kwa kikundi hiki.
Na pengine labda katika ukurasa wenu ambao mnapatikana kwa urahisi tofauti na TikTok ni upi ambapo mtu anaweza, msikilizaji na mtazamaji mlinzi ambaye amekuwa akitufuatilia, anaweza akaingia huko na akabarikiwa nanyi?
Asante sana. Kwenye Facebook tupo. Kuna anayesimamia, na maanisha atatupa habari kamili kuhusiana na swala hilo.
Ndio.
Kwenye Instagram tupo. Utatupata all social media platforms tunapatikana. Yeah.
Sawa.
Sikia habari njema za mlinzi ukutani, tena taarifa za viwango bora, nyimbo na mahubiri na matukio mbalimbali. Ni radio
AWR Tanzania.
na Hope Channel Tanzania.
Mlinzi ukutani.
Haya, tumevuta pumzi sasa, tunaingia katika neno la uzima na tunaye dada ambaye leo atatupitisha katika kipengele hiki cha neno la uzima. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Balin Akoth. Mimi ni mmojawapo wa wanamwangwi wa mbingu. Naimba sauti ya kwanza.
Amina.
Nitaongoza leo katika kipindi cha neno la uzima.
Karibu.
Asante. Tunapata fungu letu katika kitabu cha Mariko Mtakatifu sura ya kwanza aya ya 14. Kitabu kinasema, hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia. Nataka nisisitize nikisema sehemu kuu Kuwa wakati umetimia.
Mm.
Tunakumbushwa kuwa wakati ni sasa, na kama si sasa basi ni sasa hivi, na ufalme wa Mungu umetimia zaidi kuliko jinsi tulivyoamini.
Mhm. Mm.
Na tunaambiwa kuwa tutubu.
Mhm.
Sisi kama wanaomwamini Yesu Kristo tunapaswa kutubu dhambi zetu. Ndiposa ukienda katika kitabu cha Yohana wa kwanza, pengine tu nisome kwa haraka.
Mhm. Ndio.
Sura ya kwanza aya ya 8 tunaambiwa tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu.
Mm.
Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na fungu linasema na kutusafisha na udhalimu wote.
Mm.
Ni vyema basi tuweze kutubu dhambi zetu.
Mhm.
Alafu mwisho wa fungu hapo linasema kuwa na kuamini Injili.
Mm.
Yaani baada ya kutubu unapaswa kuamini Injili.
Mm.
Ndiposa tunapata mfano wa Yesu alipokuwa akihubiri, alikuwa anahubiri yale ambayo ameamini, sio mambo ambayo tu alikuwa ametafuta tafuta ya kwake, lakini alikuwa amezingatia neno takatifu ambalo alikuwa ameamini.
Amina. Mm.
Na tunaambiwa kuwa sisi basi kama Wakristo tunapaswa kufuata mienendo na mifano ya Yesu Kristo maishani.
Mhm.
Na mwisho kabisa tukipewa uhuru katika Mathayo, pengine tusome fungu la mwisho, Mathayo 28
Mhm. Mathayo 28. Mhm.
18.
Mathayo 28:18, neno la Bwana linasema, Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Naam, tunaambiwa kuwa tumepewa mamlaka ya kufanya nini? Endelea.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu,
20.
na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Tunapewa mamlaka ya kuenda kule nje ili tuweze tukaeneza injili zaidi.
Mm. Ndio.
Kisha baada ya kueneza injili wakiamini, basi tuwabatize.
Mm. Mhm.
Tunapowabatiza tunawaleta kanisani.
Mm.
Na basi mwisho tunaambiwa kuwa natazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa nini?
Mm. Wa dahari.
Wa dahari. Basi kazi hatufanyi sisi wenyewe, yupo nasi kutusaidia kutekeleza kazi ambayo ametupa tuende tukafanye.
Mm. Amina.
Basi Mungu atakuwa nasi, atatuongoza kila siku, sasa na hata milele.
Mhm.
Ni katika jina la Yesu tuamini na tuseme amina.
Amina.
Tuombe. Mungu wetu uishie mahala pa juu enzini, twaja mbele zako, tunakushukuru kwa kutukumbusha kuwa wakati umetimia na ufalme wako u karibu zaidi. Basi tuma Roho wako Mtakatifu awe nasi, ukitusamea makosa yetu yale ambayo tumefanya hata tukiyajua na yale ambayo hatuyajui. Ishi nasi, utulinde kila wakati, hata mienendo yetu yaonyeshe utukufu wako kila wakati. Uwe nasi sasa hata milele, ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amina.
Amina. Msikilizaji na mtazamaji ambao unafuatilia kipindi hiki cha Mlinzi Ukutani kwa siku hii ya leo, nasema ya kwamba tumeongozwa na wanamiangwi wa mbingu, The Heaven Echoes Ministers. Hawa ni waimbaji kutoka pale Nairobi nchini Kenya. Wametubariki na tumefahamu mengi kuhusiana na wao na jinsi ambavyo wanafanya. Tulikuwa na Alex Olekata, Balozi Otieno, Collins Okola ambao tumeshiriki naye pamoja na nami nilikuwa na dada
Balin Akoth.
Mimi ni Nyamiti Kayora, mlinzi mkuu, kwa niaba ya Zaki Madu pamoja na Tuma Francis. Lakini katika hatua kwa hatua tunajiunga naye Kija Mpunzi akutujuze yanayojiri pale Bupandagila katika Jubilee ya miaka 150.
Mashua ya kikoloni iliyakata mawimbi katikati ya bahari ya Hindi, huku treni la kikoloni liliutoa moshi haswa katika mwaka 1903 Wamishonari kutoka Ujerumani John Ehlers na Ace Ens walishuka katika stesheni ya Mkomazi. Mkokoteni wa punda na mfano wa mwanapunda wakaupanda. Mji wa Lukuta wakafika, Kihulio wakapiga kambi, kisha katikati ya milima ya Upare wakapanda, mahali panapoitwa Giti wakafika. Kwa kuwa Giti ilikuwa milimani, wanaume wakajenga kituo cha kimkakati. Mji wa Kihurio kikawa kituo. Miti iliyopandwa mwaka 1905 mpekuzi niliiona, na hata tenki la maji ambalo lilikokotwa na farasi miaka hiyo niliiona. Na ikumbukwe kuwa kituo hiki cha Kihurio kilijengwa na missionary Ernest Coates mwaka 1905. Suji iliyojulikana kama Wasu Stesheni kilijengwa na ACNs, na kingine ni Vunta ambacho baadaye ni kati ya miaka 1910 mpaka 1911 kilifanywa kuwa kituo kikuu. Kutokana na kazi ya wamishonari hawa mwaka 1908 April, kwa mara ya kwanza watu 6 huko Pareni wakabatizwa. Baada ya umishonari kutoka Ujerumani kuongezeka Tanganyika, ili lazimu kufungua maeneo mengine ya utume. Kutokana na harakati hizo, wamishonari walisafiri na kuanzisha kazi kanda ya Ziwa. Moja ya maeneo yaliyofikiwa ni eneo la Usukumani katika kituo cha Bupandagila, Habia, Sulu na Itubilo kule Itilima. Msimulizi ni Kija Mpunzi na hizi ni Nyayo za Mpekuzi. Kabla ya vita ya kwanza ya dunia, katika eneo la Usukumani Bwana alipachagua ili nuru iangaze kung'aa na kwenda maeneo mengine ya kanda ya Ziwa. Ilikuwa mwaka 1912 ndipo wamishonari wa Kijerumani walianzisha misheni ya Bupandagila. Wamishonari hawa waliingia eneo la Usukumani mwaka 1910 ambapo R. Luski na Koehlin walifika Bupandagila. Wapo wengine pia walioambatana nao na vituo zaidi vya utume vikafunguliwa. Vituo hivyo ni pamoja na Habia, Sulu na Itubilo. Hebu leo tujikite na kituo cha Habia. Ni kijiji cha Habia, kiko mashariki mwa mji wa Bariadi. Safiri nami mpekuzi mpaka Nyangokolwa na kisha uelekeo mashariki kuelekea Habia, na ni mwendo wa zaidi ya kilomita 20 kutoka mji wa Bariadi. Mabonde, milima, vichaka tulivivuka. Moyoni na katika fikra zetu kulitamalaki jina Richard Mosing. Habia tukafika, na hiki ni kituo cha pili kuanzishwa baada ya Bupandagila.
Mimi naitwa Daniel Amos Masunga, ni mzee wa kanisa la Habia. Hapa tuko mission ya Habia Kanadi.
Ndo tunaingia pangoni.
Mission hii ya Habia Kanadi, missionari aliyekuja kuanzisha kazi ya Mungu aliitwa Richard Muziki. Alianzisha kazi ya Mungu mwaka 1913.
Mzungu alikuja hapa akajenga pale mlimani pale.
Mtemi wa eneo hili ikumbukwe kuwa alikuwa Kabula Malugu, na kupitia kwake wamishonari walipewa eneo la Habia ili wafungue kazi ya utume. Katika eneo hili kazi ya Mungu ilianzishwa na mishonari kutoka Ujerumani Richard Molsing.
Maisha ya mishonari Richard Muziki, alikuwa akiishi kwenye mlima, kwenye pango, ndipo ilipokuwa nyumba yake, na alikuwa anaanza kujenga msingi kwa ajili ya kuandaa vizuri. Na kuanzia mwaka wa 1913 alikuwa akiendelea na ujenzi huo, na alipokufa mwaka wa 1915 kazi ilikuwa haijamalizika.
Nyayo za mpekuzi katika maeneo ya kihistoria. Leo tena tumefika hapa Habia. Habia. Huenda nikawa mtu wa pili kutoka kwa Richard Mosing ambaye amekanyaga juu ya haya mawe. Yalipangwa kuanzia mwaka 1913 mpaka pale anafariki mwaka 1915. Hivi ndivyo kanisa langu hufanya.
Baki na sisi, kipande hiki naondoka nacho, mtanitafuta.
Alifika mwaka 1912 na mwaka 1913 kituo cha Habia kikafunguliwa. Sikia, mwanaume alikuwa shujaa kweli kweli, maana alipofika tu kabla hajajenga nyumba alienda mlimani. Mwanaume akaanza kujenga msingi juu ya kilima. Eneo la kupumzikia akaliweka sawa, kuyapanga mawe kuwa sawa na eneo hili. Na hii imebaki mafunzo kwa vijana wa kanisa langu.
Hapa ndipo kwenye pango. Kwa hiyo sehemu hii ni sehemu ambayo inaonekana mwinjilisti kama ni mahali pa kupumzikia. Na hapa ndipo tunapoona kwamba pana misingi ambapo alikuwa akijenga huu msingi kabla hujakamilika. Ndio maana mawe mengine haya tumeona wanakijiji wanabomoa bomoa.
Richard Munzing, mwanaume hakuogopa kulala mwenyewe mlimani. Mwanaume hakutaka godoro wala chandarua, hakuhitaji makochi wala meza. Hebu fikiria TV kubwa inchi 50 na redio sabufa, angeviweka wapi kama hiki ndicho kilikuwa chumba chake ndani ya pango? Ungekuwa wewe ungekaa eti utume. Mwanaume alikuwa na moyo kweli kweli, na tukiri tukisema kuwa huyu ni shujaa.
Hapa ndipo kwenye nyumba yake ambayo ndio pango alilokuwa akiishi. Na sasa tumeona kuna hawa popo wanaishi humu. Kwa hiyo pango hili bado linakuwa ni historia ya kanisa hili la Waadventista wa Sabato katika misheni hii ya Habia Kanadi.
Tunatembelea maeneo haya na utaona jiwe hili limeandikwa nyumba, na mimi ninaingia nyumbani kwa Munzing. Huenda nikaitwa Kija Munzing. Nyayo za mpekuzi ziko huku ndani.
Aliishi Munzing hapa, sasa wanaishi popo.
Oh. Popo. Oh, popo wengine.
Tumekuwa tukiyatumia kama matembezi ya vijana. Vijana wanapokuwa kuja kwa ajili ya kutalii hiking, tunakuja katika sehemu hii ya makazi ambapo Richard Munzing mwinjilisti alipokuwa akiishi. Ndio maana tumeona hapa kuna alama ya kupumzika kama dakika 5, na vijana wanapendelea sana kuja kutembelea maeneo haya kama kumbukumbu ya kumwenzi mtumishi wa Mungu aliyeanzisha kazi, Missionary Richard Munzing.
Mwanaume aliyefyatua matofali, ujenzi ukaanza mara moja. Na kwa kuwa wenyeji hawakutaka mtu wa kigeni kukaa kijijini kwao, walimkatalia kata kata Munzing kujenga. Walifumua kamba ya mjenzi huyu huku akisema ahabia, yani hapa hapana. Mwanaume akaamini kuwa anaambiwa hapa ni Habia, na moja kwa moja Munzing akatikisa kichwa, kisha akaandika eneo hili oh, Habia. 1972 kazi ilianza tena Habia kwa msaada wa fedha kutoka Ujerumani. Wakati huo mwenyekiti wa misheni ya Ntuzu alikuwa mchungaji Halon Kija Mashigani. Katika mianzo hii mipya, watu walikuwa wakisali chini ya mti wakati majengo yalipokuwa yakijengwa. Kumbuka wakati Munzing anafariki bado hapakuwa na jengo ila msingi tu ambao ulikuwa unaanza kujengwa. Katika hali hiyo ya chini bado watu waliamini na kujiunga na kanisa la Waadventista wa Sabato. Mpaka sasa katika kijiji cha Habia kuna waumini zaidi ya 50 kutokana na uwepo wa misheni hii. Hata maeneo ya jirani yalifikiwa na ujumbe wa marejeo ya Kristo. Mimi ni Kija Mpunzi na hizi ni Nyayo za Mpekuzi.
Sikia habari njema za mlinzi ukutani, tena taarifa za viwango bora, nyimbo na mahubiri na matukio mbalimbali. Ni radio
AWR Tanzania
na Channel Tanzania.
Mlinzi Ukutani.